Mandhari tulivu ya kijani kibichi lakini yenye wakazi haba. Majira ya adhuhuri na tumewasili katika kijiji cha Ololulunga, kaunti ya Narok, ambapo kinyume na ilivyo desturi katika jamii nyingine nchini, wadogo huwaamkua wakubwa wao kwa kuinamisha vichwa wakaguswa utosini.
Sasa mambo.
Hivi tunavyovuka daraja hili taratibu na kwa umakinifu, ndivyo binti huyu kwa jina Nampayo Koriata anavyotia bidii kuivusha jamii yake na kuikomboa kutoka kwenye tamaduni dhalimu, tamaduni za udhalilishaji wa wanawake. Kiza kimeingia. Anaikumbuka tarehe 22 mwezi wa Novemba mwaka wa 1999 alipolazimika kupitia kisu cha ngariba, jambo ambalo hatimaye lingekuwa chanzo cha machozi kwa miaka 12.
Fistula ni kitu yenye nimekaa nayo nikiwa nayo for 12 years. Fistula ilianza hivyo on 11th mwezi wa 10, 11th 22, 22nd 1999 nilitairi tu kwa hii nyumba hii saizi yenye tuko. So vile nilitairi nikarudi shule. Sasa mimi ni ule msichana mkubwa, I think saizi hata tunaona tu kama hii mambo ya 40% pregnancy Narok. Kwa hivyo vile nilienda shule, baada ya 2 years nikashika mimba ya my first born. Hii moto iwake, si tulete.
Miaka 17 iliyopita, Nampayo aliyekuwa na umri wa miaka 16 alijipata katika bahari ya mapenzi na kijana mmoja barobaro, akatiwa mimba. Kitoto cha watu ambacho hakikuwa na ufahamu wowote, kwani maswala ya ngono katika jamii yake yalikuwa hayazungumzwi hadharani.
So I think vile nilienda kujifungua tarehe 1 mwezi wa 12 202. Vile nilijifungua nikapata msichana saizi yako form 1. Kumpata nikakaa, lakini sikuwa nimejua nimepata fistula. Vile nilipewa mafuta hizo nini zote zikatoka, zile mauzi zote yenye nilishonwa na daktari. Kutoka saa vile nilikuwa nakula tu food inatoka hivyo. Nikiwa nimeshiba kama ninataka kwenda choo, choo inatoka hivyo. So sikuwa najua ni nini shida yangu.
Hali hii haikumzuia kuendelea na masomo. Alikuwa miongoni mwa wanafunzi bora zaidi shuleni. Mara nyingi alitaniwa na wanafunzi wenzake, marafiki na hata jamii, lakini yote yaliingilia sikio moja na kutokea lingine.
204 ndio sasa nikaenda secondary. Niliitwa Ndaraweta Girls, ilikuwa professional school. I was a very bright girl. So vile nilienda, hata siku hiyo ya kuadmitiwa, I think pandi yangu, I think niliacha senda inaitwa Silibwet. Kwa sababu sijui kama ilikuwa excited ama ni nini ilikuwa shida yangu. Choo tu ilitoka. Which juu imetoka na niko na brother yangu na sikuwa nataka brother yangu ajue, nilikimbia mi kwa choo iko hapo, mi nikachukua nikajipanguza choo, nikakuja nikapanda kwa gari na tukaenda shule.
Ukawa ndio mtindo kila kukicha, dhiki baada ya nyingine.
So vile niliingia shule nikakaa for form 1, form 2. So juu ya ile saa huwezi ingia like ndani ya wasichana wengine, juu choo hujui itatoka saa ngapi. Then like kutoa hewa, tuseme kunyamba, hauwezi zuia kwa sababu itatoka tu vile inajisikia. Juu sasa you see the gap hii ya juu na chini zimepeana handshake so zinafanya kila kitu peacefully. So sikuwa naingia kwa sababu naeza simama hivi, hiyo kahewa badala itokee huko nyuma inaruka pande hii ya mbele, kwa hivyo itatoka rrr. Kila mtu atajua. Saa zingine tuseme kama mnatoka class, itabidi usukume kiti na nguvu ndio nini ifanyike, ndio the whole thing uifiche, hakuna kenye ina happen. So utaanza kujitenga, utaanza kufanya nini. So kuna place ilifika nikakuwa depressed. Juu kama ni kwaya siingii, kama ni kwenda field kukimbia siwezi.
Unajikuta nimejitenga.
Anakubali kuwa mcheshi, mchangamfu na mjasiri, tabia ambayo imemsaidia katika maisha yake ya sasa ya wanaharakati.
Watu huniambia, "Nambai, courage yako ya kuongea hivi imetoka wapi? Namba, activism uliokota wapi?" Sawa, ilikuwa ndani yangu, but ilitoka sasa zaidi vile nilikuja nyumbani nikaanza kukaa, hauna kazi ya kufanya, umezaa, uko na fistula, uko na hizo, uko depressed. So ilikuwa njia yangu ya kufight nini? Ya kufight stress. So nikaanza natoka naenda kwa maboma huku, naambia watu mchimbe mashimo ya kuweka vyombo. Kuna watu wamesema mchimbe vyombo mahali za takataka, na hakuna mtu alisema kama kupiga chang'aa. Nilikuwa sana napenda nikiona wamama wakienda maandamano. Hizo maandamano zilikuwa zinanifurahisha kwa sababu it is like somewhere enye naeza enda hata nikitaka kuscream juu ya mashida zangu naeza fanya aje, naeza scream. So
Baadhi ya watu haswa wanaoishi katika jamii ambazo bado zinawakeketa wanawake wameathirika pakubwa na gonjwa hili la fistula. Binti huyu aidha amejitolea mhanga kuwasaidia wanawake katika jamii yake kuepuka janga hili.
Ni kitu yenye inakuweka, inakutenga, unakuwa kwa dunia yako. Na saizi venye tunafanya juu nimeshikana, kuna nini inaitwa Daraja Mbili kwa Kisii tumeshikana nayo. Mimi nimefanyiwa fistula. Sijai kuwa ndani ya wamama for 10 years. Kwa hivyo hata nikikaa na wamama sijui venye nitaongea na wamama. Juu mkiingia hapa, juu mnajua mi najikojoleanga, unaweza kuja na ushike wapi? Pua first, hiyo ni madharau. Umenionyesha madharau, nitatoka. Kwa hivyo tutarudisha aje hawa wamama waingie ndani ya community?
Wanawake wengi wanaopitia tatizo hili la fistula mara nyingi aghalabu huvunjika moyo, lakini wapo wengine kama Nampayo ambao tayari wamepiga moyo konde. Andrine Kilemi, TV47, Ololulung'a, Narok.